Eragwo ruma ũyũ, hũra ũyũ, igĩrĩra ũyũ kĩgenyo. Tiwe ũkoragwo akĩaria, mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaria aikarĩte hae. Na ũngĩkarora TV wega akĩrumana, mwanake ũyũ witũ akĩrumana, ũrore Ruto hau thutha akoragwo agĩtheka. Nĩwe ũkoragwo ũmũtũmĩte kamwĩra rumang'ania, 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 ĩtang'ania kĩna, mwĩre kĩna, ũcio nĩwe ũkoragwo abangĩte wĩra ũcio. Nĩ ndiragĩtũraga nake. Ageririe kũnjĩra nũme andũ ngĩmwĩra wĩra ũcio ndikũruta. We rumana arĩ we. Ithuĩ tũwe watwĩrire Raila nĩ mũrogi. Kana tiwe watwĩrire? Hii matusi yote rais wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, is what you started. Hii ya kutukana nani? Wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hivi vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya Maalim, which is worse? Si ni huyo mheshimiwa? Kwa hivyo tuheshimiane kwa sababu ni muhimu tuheshimiane. Mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Mine ningetaka kusema hii maneno ya Nairobi. Hii Nairobi tulifanya makosa mingi sana kwa Kenya na kwa Nairobi. Tulienda tukachagua governor, kura za jamii yetu tukampatia 500,000 bila kuandikania na yeye chochote. Amefika pale ametugeuka, anatesa watu wetu na kuwaumiza.
Kisha kwamba watoto wa Kenya wakisoma, watoto wa Nairobi wanasoma. Tumeelewana jameni? Tumekubaliana? Na zile barabara ndogo ndogo kule chini pia tumekubaliana hizo barabara tutazirekebisha, na nimekubaliana na gavana wa Nairobi, nimekubaliana na mama Elachi, nimekubaliana na viongozi wale wengine wote, tunashirikiana, tunasonga mbele pamoja. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Nairobi, mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tulikubali tuunganishe Kenya, tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya ubaguzi, tuache siasa ya mirengo, tuunganishe Kenya ndio tupige hatua ya kwenda mbele pamoja. Nyinyi watu wa Nairobi mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wale wanasema tuungane kama watu wa Kenya. Hiyo ndio msimamo yangu, na tukifanya hivyo, mimi nataka vijana mko, mimi tumeanzisha kwa sababu lazima tutengeneze ile inaitwa Nairobi River, na tumekubaliana ya kwamba Climate Works saa hizi tuko na vijana 20,000, lakini mwaka huu tutaongeza tena vijana 20,000 wengine ambao watakuwa wanafanya kazi ile kazi mtaani. Vijana 40,000 Nairobi County, tutapangana na nyinyi. Tumekubaliana? Tunakubaliana? So Kanairo, mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa. Mimi nawapenda sana na Walombotof, Mungu awabariki. Hapa tuko na ndugu yangu chairman wa ODM. Mnamjua huyu muungwana? Bwana George Aladwa. Niko hapa na mama wetu mbunge wa nguvu wa Dagoretti North, Mama Elachi. Mtamshikilia huyu mama. Niko hapa na KJ, mbunge wa Dagoretti South. Niko Niko hapa na Ogeto ambaye ni MCA wetu wa kona hii. Ogeto ni MCA. Ogeto wako wapi? Ogeto ambaye ni MCA wetu, huyu kijana, mpigeni makofi. Very good. Niko na gavana wetu, Gavana Sakaja yuko area, pigeni makofi, yuko hapa, na wabunge wale wengine, na tunawapenda sana, na tuko na Jalash. Jalash hapo ng'ambo ile, mpigieni Jalango, mbunge wetu wa Lang'ata. Na niko hapa na Kajwang', mbunge wetu wa kutoka kule Nairobi hiyo ingine, na niko na mbunge wetu Bwana Oluoch, pia ni mbunge wetu wa Mathare, na niko na hawa wengine wote na sisi wote, na tuko na MCA wa hapa Bwana Alai, pia anatoka area hii ya Kileleshwa. So asanteni sana, mimi nawapenda sana. Mungu awabariki na msalimie watoto wenu jameni. Thank you very much.
Our president is a good friend of ours. You remember last year, can we be attentive? Can we be attentive? Can we be attentive over the other side? Last year in May, the head of state was with us, correct? Yes. How many live in Longonot? Hands up. Yes, that is a special house. Yes, it was opened by no other than His Excellency the President. Today, you remember on that day, order. I know excitement, let's manage it. Huh? Let's manage our excitement. The other side. The other side. On that day, he did commit to do many things for us. Some people were doubting. No, but there were so many. Some were calling me and saying, are you sure? Yes. Today I want to tell them that we are more than sure. Work has started. Have you seen work up school? Yes. That's a big hostel. A big hostel. We will be calling it Ngong. I think the chairman would explain to you why we are calling it Ngong. Our chairperson, Dr. Rebecca Murigu, was your year mate. She was in CU. You would go to Ngong for fellowship. So we would be calling that dormitory Ngong Dormitory. It will take 1,000 students. Can we clap, you guys? Can we clap for the president? Other than that, there is construction down there. The head of state is doing 12 classrooms. Another big clap for the president. 12 classrooms. It takes the hand of God to get such things. It takes the hand of God to get such things. The president is here today, as he did promise. He will personally supervise the construction of those classrooms. Huh? He is not alone. Standing on my left is a Pacherian. You guys, you know how serious we are. This guy is a Pacherian. Yes. He's one of us. Are you seeing? It is possible. It can be done. The county commissioner is a parent here. You know that? Yes, in Form 4. A parent in Form 4. Yes, Form 4T. Form 4T, are you here? And yes, I don't want to take a lot of time, Your Excellency. The governor of Nairobi is here. I think wewe ndio mkubwa. Mimi ni mdogo sana. Yes, sasa wewe utasema jambo alafu karibishe. Nairobi ni yako. Asante. This one was in Lenana, you know. Yes. You know we are rivals, you know. Yes, but we are good friends nowadays. Governor, karibu.
Asante sana. Pachie? Pachia. Good afternoon. Today I'm a Pacherian. Leo nimeokoka. So mkinicheki msiniangalie na jicho ya changes. Sawa sawa. It's a pleasure to be here after very many years, and it's good to see the progress of the school. This is one of the schools I am most proud of in Nairobi. It bears the name Nairobi School, just like the Nairobi County. It was one of the first schools in 1902 that took our people. And do you know, in 1949, a Pacherian called Geoffrey Griffith, who later became the director of Starehe, is the one who raised the first flag at Lenana. So Changes is a product of Patch. Hiyo historia mkuwe mnajua. Sawa sawa. And if you meet Changerians, tell them I said it. I want to encourage you. You're so lucky. The president has decided to personally support this school. Please, let's clap for the president. And something you might not know, the hostel that will take 1,000 students, which is like an entire school, and the classrooms are not being done by the government. They're being done by the president from his personal contribution. The president could have used those resources elsewhere. Sindio? He'd have used those resources elsewhere for his family, for holiday, but he decided to use it on this blessed school. So I thought even they would name the dormitory William Ruto Dormitory, but Ngong is also good. It is good enough. Sawa sawa. Let me introduce some of the members who are here. We have members of parliament. We have the Mathare MP, Honorable Anthony Oluoch, mpigeni makofi. We have Honorable Sam Atandi, who is from Siaya. We have Honorable Jalango. Mnamjua? You like Jalas? Asante. We have some MCAs. This is Nixo from Eastleigh South. We were very many. We had 55 MCAs, so I can't introduce all of them. Your Excellency, thank you for your commitment to education and for supporting Nairobi. You have done so much for us. Beyond this, there's another 5,000 classrooms that he's leading us to do in the whole of Nairobi County so that our children can be able to get an opportunity. Let us clap for the president. So without much ado, I want to ask you to commit yourselves. These 4 years can change your lives. The 4 years can change your lives. You need to do what we call deferring your gratification. You need to defer your gratification. When I was in Form 2, I was not performing very well, I remember, because I had come from being a head boy in class 8 and we were being bullied, and we decided to bet amongst four of us on who will be the top of the bottom, number one kutoka mwisho, out of the four of us. For the first time, I went to class very early. I would always go. There was a physics cat that was coming. How many Form 2s are here? Si mnajua anomalous expansion? Hizo ndio vitu tulikuwa tunasoma hizo siku. So for the first time, because I put in effort, when my physics teacher came to class, Mr. Wala, he came, he was very tough, very stern. So he said, all of you boys have performed badly. What happened? So we told him there was no time, it was in the morning, it was time constraint. And he said, stupid. I tell you to come at 6:30, some of you came at 30 minutes to 7. Now you can't laugh because he was very stern. But after that he called me. He said, Sakaja, come here. And he caned me. Do you know why? Because he thought I cheated in that exam. Not only did I defeat the bottom four, I was the top in the class. So as he was caning me, I was laughing. I said, Kumbe, it is possible. And from then, my record in physics, CRE, English, if you go to Lenana, you will see, I was always the top. So I want to encourage you, if you're not doing well, believe in yourself that you can do it. If another human can do it, you can also do it. Sawa sawa. How many commit to work hard? Asanteni sana. So allow me at this point to invite His Excellency the President to address us. Tumpigeni makofi.
Asante sana. Pache. Aha. Pache ah. Allah. How are you guys? Uko salama? Hebu mnigotee hivi nione kila mtu basi kabisa namna hiyo.